Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa wana wa Mungu, niwakaribishe katika tafakari yetu ya leo, siku ya Jumamosi, wiki ya 14 ya kipindi hiki cha kawaida cha mwaka. Somo letu la kwanza linatoka katika kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya 49 mstari ule wa 29 hadi ule wa 33 na sura ile ya 50 mstari ule wa 15 hadi ule wa 26. Somo letu la Injili ni kadri ilivyoandikwa na Mwinjili Mathayo sura ile ya 10 mstari ule wa 24 hadi ule wa 33. Wapendwa wana wa Mungu, kadri ya masomo yetu ya leo, ni kualike tutafakari neno hili: msiwaogope wauao mwili, wasiweze kuiua na roho. Wapendwa wana wa Mungu, hofu inapokutawala huharibu kabisa mfumo wa kufikiri na kukujaza taswira zenye kukuzidishia wasiwasi. Ndugu zake Yusufu wanajawa na hofu kwa yale waliyomtendea. Mtetezi wao alikuwa baba yao. Baada ya kifo chake, usalama haupo tena. Maandiko yanatuambia ndugu zake Yusufu walipoona ya kwamba baba yao amekufa, walisema, labda Yusufu atatuchukia naye atatulipa maovu yetu tuliyomtendea. Mwanzo ile sura ya 50 mstari wa 15. Kwa tendo walilomfanyia Yusufu, mfanano wake ni sawa na kuwa mtumwa. Maandiko yanatuambia nduguze wakaenda tena wakamwangukia miguuni, wakasema, tazama, sisi tu watumwa. Mwanzo ile sura 50 mstari wa 18. Ndugu zangu, utendapo jambo baya kwa yeyote yule, ya kupasa kuomba radhi na kuponyesha pale ulipopaumiza. Usipofanya hivyo, unakuwa mtumwa wa jambo hilo. Katika mazingira haya, wewe si mtu huru, ni mateka wa hicho kinachokusukuma maisha yako kwa sasa. Usalama wako ni kutoka katika utumwa huo, ni kutoka katika gereza hilo, ni kutoka katika mateso hayo. Yusufu akawaambia nduguze, nanyi kweli mlinikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia kuwa mema, ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo. Mwanzo ile sura ya 50 mstari wa 20. Upatanisho kwa pande zote mbili, iliyokosa na iliyokosewa, ni tiba kwa wote, ni ushindi kwa wote, ni furaha kwa wote. Mara nyingi tuwatendeapo au tutendapo maovu kwa hulka yetu ya kibinadamu, hupenda kulipa lililo ovu. Rudia. Mara nyingi tutendewapo maovu kwa hulka yetu ya kibinadamu, hupenda kulipa lililo ovu. Kupitia Yusufu tunajifunza moyo wa kusamehe na kuanza upya na kuishinda hofu. Na Yusufu anawabariki ndugu zake na kuwatakia mema. Maandiko yanatuambia Yusufu akawaambia nduguze, mimi ninakufa, lakini Mungu atawajia ninyi bila shaka, atawapandisha toka nchi hii mpaka nchi aliyowapia Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Mwanzo ile sura 50 mstari ule wa 24. Ndugu yangu, katika Injili ya leo, Injili Mathayo ile sura 10 mstari wa 24 hadi 33, tunaona ni kwa namna hiyo hiyo tunapomfuata Kristo kwa ukaribu, twakumbushwa kuishinda hofu na woga.
Tunayepaswa kumwogopa ni Mungu mwenyewe. Maandiko yanatuambia, basi msiwaogope, kwa maana hakuna neno lililositirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana. Mathayo ile sura 10 mstari wa 26. Ndugu yangu, hata kama leo tutafinywa uhuru wetu tunapoishi imani yetu, kweli hiyo ipo siku itajulikana wazi kwa watesi wetu. Maandiko yanatuambia, msiwaogope wauao mwili wasiweze kuiua na roho. Afadhali mumwogope yule awezaye kuangamiza mwili na roho pia katika jehena. Mathayo sura 10 mstari wa 28. Tunapolishinda giza kwa matendo yetu ya mwanga, kutatutaka kila mara kusimama katika kweli na kumshuhudia Kristo pasipo haya. Maandiko yanatuambia, basi kila mtu atakayenikiri mbele ya watu, nami nitamkiri mbele ya Baba yangu aliye mbinguni. Bali mtu yeyote atakayenikana mbele ya watu, nami nitamkana mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Mathayo ile sura ya 10 mstari wa 32 hadi ule wa 33. Maisha yetu na ukiri wetu mbele za watu husika, Kristo ndiye kweli hiyo itakayojidhihirisha mbele za Mungu siku ya hukumu ya mwisho. Tumsifu Yesu Kristo. Msiogope basi, bora ninyi kuliko mashomoro wengi. Mathayo ile sura 10 mstari wa 31. Tuombe. Ee Yesu, nipe ujasiri wa kuishi ushuhuda wa kweli. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu yangu, nikutakie Jumamosi njema. Endelea kushirikisha habari hii kwa wengine, endelea kulike, kusubscribe na vile vile kucomment, na kamwe tusiache kumega mkate pamoja. Asante.